Hali ya hewa kama unaiona, mvua inanyesha, umeelewa bwana, mvua inanyesha kuelekea kuikaribisha sikukuu ya nini, sikukuu ya Pasaka. Na leo ni Ijumaa Kuu. Leo Mwenyezi Mungu ameleta neema yake, na ndio upate taswira kwamba leo kweli ni Ijumaa Kuu, kwa sababu Ijumaa saa ikiwa kubwa siku zote Mungu anashusha baraka yake, mvua ni baraka. Kwa hiyo tuko hapa katika tawi la nini, tawi la Simba, tukiendelea na mambo yetu ya aina mbalimbali kama mlivyonikuta, naendelea na usajili sawa hewa kuhakiki wanachama wangu na kuhakiki taarifa zote za tawi kuelekea kwenda kulisajili tawi na kusajili wanachama wapya kama wenye vitu walivyotuagiza mwenyekiti wa Simba Profesa Mangungu Pepewe.
Hivi tuanze na hili. Jana shauri la Damaro na TFF ni kama Yanga mambo yamewaendea vizuri. Simba mmetupiliwa mbali. Ina maana shauri lenu halina mantiki yoyote.
Kwani aliyemruhusu Damaro acheze ligi ni nani?
TFF.
Na aliyepelekewa kesi ni nani?
TFF.
Na aliyetoa hukumu ni nani?
TFF.
Hivi unawezaje kutoa hukumu ya kesi au kuendesha kesi pande kesi zinakuwa baina ya pande ngapi? Pande mbili, sijui, si ndio? Pande moja haipo, maana yake hakuwepo Damaro wala hakuwepo Yanga. Hii hukumu ameitoa vipi TFF? Kwa hiyo hiyo ni akili ya kawaida tu ndio upate picha. Kuna nini? Kuna sintofahamu ya aina gani hapo? Sio, umeelewa? Sio, umeelewa? Kesi ni baina ya pande mbili. Third party ni msikilizaji na mtoa hukumu ya nini ya kesi, lakini huyu aliyopelekewa kesi ndio yeye aliyemruhusu Damaro kumruhusu aichezee Yanga. Wewe unapofikiria akipelekewa kesi kama hii hivi atakubali kuhukumu kwamba kweli hapa nilifanya makosa? Kwa hiyo atakayekuja kuhukumu kesi hii ni mkubwa wake. Mkubwa wake ni nani? FIFA. Ndio maana kuna kasi. Umeelewa? Hata katika kesi za kawaida, kesi za kawaida hizi za jinai, kesi za madai, ukiona umeenda kwenye mahakama ya mwanzo hujapata haki za kimsingi, unaenda unakata rufaa kwenye mahakama ya juu. Si umeelewa? Sababu kesi zinaanzia preliminary kwenye baraza la kata. Ukiona kata kule uelewi, unaomba barua usonge mbele. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi ndio kama hao sisi watu wa Simba. Kwa hiyo sisi kupitia nani, mwanasheria wetu, yeye alijiridhisha na alipitia taratibu zote za nini za kimpira zinatakaje ili mchezaji aweze kuhama uraia wa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Mchezaji anakuwa na raia mbili sawa, ndani ya nchi anakuwa na uraia wa nchi hapo anakuwa na uraia wa kimpira. Na ndio maana hata hapa Tanzania ukienda kuna rais wa Jamhuri ya Muungano hapo kuna rais wa mpira. Kwa hiyo kuna raia mbili Damaro alitakiwa zote azipate. Kapata uraia wa Jamhuri ya Muungano. Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi Damaro ana haki za kimsingi za kupata pasipoti ya Kitanzania, ya kutimiza matakwa yote ya raia wa Kitanzania ambayo anafanya nini, haki zote za kimsingi anazozipata raia wa Tanzania, kumiliki ardhi, kupiga kura, kufanya chochote kile katika masuala nini ya kisiasa, kwa sababu tayari ameshakuwa raia wa Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu kama wanavyosema wenzetu wenyewe, yule ni Mnyamwezi, si Mnyamwezi, si Mkuria, si umeelewa? Lakini je, huku kwa Wallace Karia tayari walifuata hizo prosesi za kumhamisha awe sasa raia wa mpira wa Tanzania? Shida ndio inakuwa iko hapa. Kuna kitu kinaitwa PSC. Unaifahamu PSC? Unaifahamu PSC? Player Status nini Committee. Si umeelewa?
Kuelewa Jibril.
Player Status what Committee. Sasa je, Damaro katika uraia wake wa Tanzania tayari ameshafanya process za kuhamia kwenye hichi chama? Kwa sababu tayari uraia wake wa kimpira, yule ni raia wa Guinea na vile vile ni raia wa kimpira wa chama cha mpira cha nini cha Guinea. Process zile sita zilifanyika za kumhamisha Damaro kutoka kwenye nini chama cha mpira cha Guinea kumleta katika chama cha mpira cha Tanzania.
Hapo ndipo kuna maswali.
Sijui umeelewa? Sijui umeelewa?
Kuelewa Jibril.
Kuna kitu kinaitwa regulation. Sawa? Umeelewa? Regulation governing the applicant support of status. Hii mtu Yanga hawezi kujua, alikuwa mwenyewe yui.
Inaitwa
Inaitwa regulation governing, sawa, the application of what of status ya mchezaji.
Watu wa Yanga waijue.
Si umeelewa? Hao Ndio, yani hii ndio inasimamia hukumu zote za wachezaji ambao wanatakiwa wahame kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa mujibu wa hawa watu, ndio itabidi sasa kupitia PSC, yani Player Status nini Committee. Ina maana Yanga anatakiwa apate procedure sita, wameelekezwa wa PSC, si umeelewa? Yani procedure sita, waandike barua waipeleke nini, waipeleke kwenye nini, kwenye chama cha mpira. Chama cha mpira kimuombee sawa FIFA Damaro kuhamisha uraia wake wa kimpira kutoka wapi? Kutoka Guinea kuelekea wapi? Tanzania. Na kule ile barua ikienda inapitiwa na nani? Inapitiwa na katibu mkuu wa FIFA. Katibu mkuu wa FIFA ndo anatoa mandate sasa kwamba huyu bwana anatakiwa ahamishwe kwa sababu ameshahama uraia wa nchi ya Guinea. Kwa hiyo hata uraia wa nini wa kimpira wa chama cha mpira cha Guinea anatakiwa ahame aje kwenye nini, chama cha mpira cha nini cha Tanzania. Hizi procedure zimefanyika lini? Kwa hiyo hii kesi wao wanahesabu imeisha. Simba tu tuamue kuwastiri wazee wenzetu wasije wakashuka daraja, tuamue kuacha. Lakini Simba sisi tukienda kasi na hizi jeuri zao, Yanga hajawahi kushinda kesi.
Tukirudia hapo kwamba
Sisi tuamue kuwalinda wazee wenzetu kama wao walivyotulinda mwaka 1989. Tulitaka kushuka daraja wakatubakisha, na sisi tuamue kuwabakisha.
Lakini la sivyo mkienda
Lakini la sivyo tukienda kasi, Yanga anapotea kisheria. Damaro hajahama uraia wa Guinea wa chama cha mpira cha Guinea, na nchi yetu hairuhusu kuchezesha wachezaji 13, ni mwisho wachezaji 12 kwa mujibu wa kanuni yetu. FIFA yeye haingilii. FIFA ataangalia masuala ya international, kama Damaro anataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania, sawa, umeelewa? Kama anataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ndio TFF anatakiwa wakamswitch, yani kutoka nini chama cha mpira nini cha Guinea kuelekea katika chama cha mpira cha Tanzania. Lakini kwa masuala ya ligi, bodi ya ligi ishaweka sheria na kanuni kwamba mwisho wachezaji 12, Yanga na wachezaji 13 kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa sheria PSC. Si umeelewa? Si umeelewa? Player status nini committee. Damaro inaonyesha yeye bado yuko katika chama cha mpira cha nini cha Guinea, hayupo kwenye chama cha mpira cha TFF. Kwa hiyo kiuraia wa mpira tunamhesabu kama ni mgeni. Kwa hiyo ni mchezaji wa 13 kwa Yanga. Yanga anaweza akapokwa pointi kama tukiamua tuende kasi, anapokwa pointi. Yaani kesi ukiona imeenda kasi, Yanga analia. Simba tu, umeelewa bwana? Simba tu kwamba viongozi wetu wawe na busara, watumie busara, tuwaache tu watani wetu, kwa sababu Simba bila Yanga mpira si chochote, au Yanga bila Simba mpira si chochote.
Si picha kwenye hili sakata la Damaro, pengine nani hasa wa kulaumiwa? Maanake Young Africans wenyewe alimsajili, then bodi ya ligi wakampitisha TFF. Hasa nani wa kulaumiwa kwenye hili?
Hapo kulaumiwa ni Yanga wenyewe na bodi ya ligi, kwa sababu Yanga hakufuata taratibu na bodi ya ligi tunafahamu, sawa, bodi ya ligi na viongozi wa TFF, sawa, jinsi zewe wanavyopelekeshwa na nani, wanavyopelekeshwa na Yanga. Kwa hiyo hapo hakulaumiwa ni Yanga, Yanga hakufuata taratibu na bodi ya ligi nao vile vile wanalawama zao kwa sababu hawakufuata, hawakuwashtua Yanga kufuata zile taratibu. Alitakiwa yule azuiliwe kwanza, asiende mpaka taratibu zifuate. Hiyo iko wazi.
GB wao wanajisifu, wanasema wameshinda kesi bila kuchoma mafuta.
Unajua Yanga sasa hivi Yanga hawana furaha, si umeelewa? Yanga hawana, wanachokifanya Yanga sasa hivi ni kutafuta furaha kwa njia nyingine. Kama jana umeona wametafuta furaha, wana mechi ya tano sasa hivi hawana furaha Yanga, mechi ya tano. Kwa hiyo furaha yao sasa ni kushinda kesi na Simba, kwa sababu wanajua wakimshinda Simba tayari watu wote watakuwa wanafanya nini? Wanafahamu kwamba Yanga kamshinda nani? Simba. Lakini kwenye mpira wameshindwa Zanzibar, wamekuja wametoa masale mengine, kwa hiyo hawana sehemu ya kufanya nini, ya kujifurahisha. Kwa hiyo ndio maana wameamua jana kujifurahisha, na nadhani leo si wanaweza wakanywa supu hawa timu zao zilipokuwa ndogo, wanaweza wakanywa supu kwa ajili ya hii kesi. Supu. Sasa kama Ally Kamwe kaiacha familia yake jana Alhamisi Kuu, unaiacha familia yako, unakwenda Jangwani, unachukua vyombo vya habari, unaenda unashangilia. Tafsiri yake alikuwa hana furaha, amepata sehemu ya kupatia furaha ndo jana. Alafu unashangilia kesi ambayo umeikimbia. Mimi ninachojiuliza, Yanga wanakwambia tumeshinda kesi pasipo kuchoma mafuta, ina maana hawakwenda. Sasa hii kesi imeamuliwa vipi wakati Yanga hayupo?
Au alijua atashinda tu?
Unashindaje sasa wakati hoja hivi mahakamani? Wewe ndugu yangu, wewe umeniibia mimi kuku, nimeenda nimekushtaki, eh? Wewe hujafika kituo cha polisi. Hivi kesi hakimu anaiendesha vipi?
Lazima pande zote mbili.
Sasa akili ya mwanadamu wa kawaida ndio unatakiwa ufikirie hilo.
Hivi hapa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba hawajapokea hukumu.